Za ndani ni kuhusiana na mdhamini wa ligi anafikiria huenda akajivua kwenye kudhamini ligi kuu Tanzania bara. Za ya ndani kutokana na madhara ya tarehe 8 Machi ya kutokuchezwa, wanapiga mahesabu hasara aliyoipata. Yaani mimi nikaanza kuogopa, nikasema inakuwaje hii? Ni swala dabi linaweza kawa serious kweli kwa nani, kwa NBC kujitoa.
Serious. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko naye hapa mchambuzi wa masuala ya kabumbu Lugano Israel, na leo anakwenda kutupitisha kwenye kile ambacho mimi nitakwenda kumuuliza. Hizi ni za ndani ambazo labda yeye anaweza akazitoa, kwa sababu mimi ni mtu wa kuchokonoa, na Lugano bwana, ukimpitisha kwenye hivi vitu yeye anakupa madini kibao kweli kweli. Sasa huyu ni mtu ambaye nilianza naye mbali sana. Nakumbuka ilikuwa kwenye swala la CAS, akaja akaniambia kwamba hii issue ya CAS kama ya TFF watashindwa basi mimi nitakuwa mwisho kuamini, na kweli TFF hakushindwa kwenye swala hilo. Siri kubwa sana alikuwa akizitoa tunazipata kutoka kwake. Swala wazee ili kutokea, Lugano alishazungumza mechi ya dabi kugomea watu. Lugano alishazungumza, tulishaongea kabla ya haja makubwa kama ambavyo hivi sasa nyie mnayaona. Sasa hapa ngoja nizungumze naye, msikize naye atakuja kunipa kitu gani kipya. Lugano, uko poa?
Bwana poa, mambo vipi?
Safi kabisa, ni siku nyingine tena.
Kabisa.
Eid Mubarak Lugano.
Ya, namshukuru Mungu kaniwezesha kuwa mzima. Unataka nisemeje?
Sema takabarallahu minna wa minkum.
Sasa hiyo sasa kwa niaba yako, yani narudia kama ulivyosema wewe.
Sio kama nilivyosema mimi.
Kama ulivyosema wewe na mimi naona hayo yanafaa.
Ndio hivyo hivyo. Bana sawa. Baada ya hili sekeseke Lugano linaloendelea. Yes, wazee wa Yanga muongea juzi, jana tumewasikiliza wazee wa Simba. Kwanza tuanzie hapa, picha halisi hiki ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa. Labda wewe kwa mtazamo wako ukipiga picha, kitu gani kikubwa ama madhara kinaweza katokea baada ya Yanga kugomea mechi ya kwanza, I mean Simba ikatokea mtafaruku na mechi hii ya tarehe 15 kama Yanga wasipopeleka tena wenyewe timu, kitu gani kikubwa ambacho kinaweza kutokea katika ligi yetu ya Tanzania?
Bwana, kwanza niseme za ndani kabisa.
Za ndani tena hizo.
Za ndani. Yaani za ndani sikutaka hata niziseme kwa sababu mwenyewe nilikuwa naogopa. Unajua kuna kitu kingine unaweza kao nacho mpaka ukawa unatetemeka. Za ndani ni kuhusiana na mdhamini wa ligi anafikiria huenda akajivua kwenye kudhamini ligi kuu Tanzania bara. Za ndani, nisikilize vizuri.
Za ndani.
Za ndani, usiniulize nimezitoa wapi, zimekuwaje, nimekota karatasi barabarani, nimekutana na nani. Mimi nakwambia za ndani. Inavyosemekana kulikuwa na kikao cha NBC wenyewe kama wadhamini, inavyosemekana wamekaa kutathmini ligi inavyoenda, maadhimio ambayo bado hayajafikia mwishoni na huenda yakafikia mwishoni ni kujitoa kwenye ligi ya ndani kutokana na madhara ya tarehe 8 Machi ya kutokuchezwa.
Inapoenda.
Wanapiga mahesabu hasara aliyoipata na wanafikiria hiyo tarehe 15 Juni madhara gani atawapata. Kwa hiyo za ndani nikwambie kabisa ambao nimezipata, mdhamini wa ligi kuu Tanzania bara NBC nao zipata, inawezekana za ndani hizo za ndani nakwambia anaweza akajivua kuwa mdhamini mkuu wa ligi kuu Tanzania bara.
Za ndani
Na nikwambie hichi ninachokwambia watu wanaweza kachukulia poa.
akaachana
Wadhamini unajua wanachukuaga hatua baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuviona vya kawaida afu wao unaviona ni serious sana. Kwanza kuheshimu brand yao kama bodi ya ligi, faida ambavyo walikuwa wanategemea kuipata hawajaipata, wataangalia nini ambacho kimesababisha madhara. Yaani hata dabi ya Kariakoo ile ambayo unaiona dabi, NBC walikuwa na maandalizi before. Yaani labda hata mwezi mmoja huko wanaandaa vitu vyao, mabango, promotion, umeelewa?
na hata promotion pale inakuwa kubwa.
Mipangilio ya nani itafanya nini kwa ajili ya manufaa ya mdhamini itakuwaje, tarehe hiyo imeandikwaje, sijui kuajiri watu wengine pengine hata kuwalipa kabisa posho mapema za kwa ajili ya dabi, kwa sababu dabi ina thamani sana kwa NBC. Dabi ya kwanza, dabi ya pili, yani inapocheza Simba na Yanga kwenye ligi, yani mtu yoyote afahamu kwamba mdhamini yoyote ambaye ameingia kwenye ligi kuu, kitu cha kwanza ambacho kimemvutia zaidi, cha kwanza ni Yanga na Simba, na kinachomvutia cha kwanza zaidi ni dabi.
Cha kwanza hakuna kingine.
Hata Azam unaowasikia hawa ni dabi.
Sasa taarifa ambazo nimeipata zinanistua. Unajua nimezipata, nikikwambia ni siku ngapi nimezipata, yani mimi nikaanza kuogopa. Nikasema inakuwaje hii?
Sisemi.
Nikaanza kufuatilia kila sehemu, nafanyeje na hivi na hivi. Kuja kuangalia madhara yake ni hatari. Mwaka 2018, sawa? Vodacom walijitoa kwenye ligi.
2017.
2018, 18 wakajitoa kwenye ligi.
18, yes.
Kwenye msimu wa 2018 19 wakajitoa. Ligi hiyo haikuendeshwa bila mdhamini ambaye ni Vodacom. Ligi haikuwa na mdhamini. Kwa tulikuwa tunaendesha ligi gizani. Sasa jiulize sababu ambazo Vodacom walijitoa kwenye ligi ni zipi? Ndio hapo utaanza kuamini kwamba ni swala dabi linaweza kawa serious kweli kwa nani, kwa NBC kujitoa.
Serious kweli.
Taarifa ambazo nimezipata, vikao ambavyo wamevikaa,
Na Vodacom wao walitoka kwa sababu ya hizi hizi ama Vodacom walitoka kwa sababu ya
Vodacom walitoka ilikuwa ni kwa sababu ya kuongezeka kwa namba ya timu, vilabu ilikuwa 16.
kutoka 10
Vikatoka 16, TFF ikapeleka mpaka 20. Sawa. Cha ajabu, baada ya miaka, kwa sababu 18, 19 mpaka 2020, sawa. Ikarudishwa timu 18, baadaye zikaletwa 16.
16.
Umenielewa? Sasa unajiuliza kitu gani ambacho kiliwafanya Vodacom waondoke? Ukiachana na kulikuwepo pia na masuala ya kibiashara ambayo yanahusiana na kuna hasara ambazo wamezipata za kibiashara za kwao na mambo mengine. Lakini kwenye upande wa ligi kujitoa ilikuwa ni TFF kubadilisha mfumo ambao wao hawakuridhishwa na ule mfumo wa namba za timu zinazoshiriki. Hebu fikiria kwa hali ya kawaida unaweza ukajiuliza, Vodacom kweli wakutingishwa na timu nne kuongezeka?
Yes.
Yaani unaweza ukajiuliza, lakini ndo waliamua akatoka kwenye ligi.
Wakasifa zao hivyo.
Sawa. NBC miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikaiondoa ni masuala ya kibiashara.
Businesses.
Kwanza anza kapiga hesabu za hasara ambazo walizipata kwenye dabi ya kwanza, ya maandalizi ya dabi ya kwanza tarehe 8.
Tarehe 8. Tarehe 8. Ndio.
Umeelewa? Wakiangalia wataona wameingia hasara ambayo imeshindwa kuwapa faida. Na huenda title yao, kwa sababu wao ndo wao wana title, wamebeba ile title.
Wamebeba ile.
Wakatathmini thamani yao kuendelea kubakia kwenye ligi kuu. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Mtu kukupa bilioni 2, si bilioni ngapi, sio kwamba anaokota, anataka thamani yake ya ligi ionekane.
Ionekane na apate faida pia.
Kwa hiyo napata faida. Wakati mwingine unataka kutunza thamani ya brand yako. Unajua kwenye makampuni, wakati mwingine makampuni yanaweza yakadhamini kitu sio kwa sababu
Ya faida, yes, sio sababu ya
returning ionekane moja kwa moja. Kuna kitu kinaitwa ROI. Sawa? Kuna kitu kinaitwa ROI. Kifupi chake ni ROI. Yaani returning, wanataka kuona returning ambayo sasa inaweza ika refer kwenye value. Yaani wanachokitarajia kwenye value ya brand yao ndo hicho ambacho kinaonekana. Si unanielewa? Au akionekani kile ambacho walikuwa nakitarajia. Lakini pia pesa waliokuwa naikadiria moja kwa moja inapatikana. Umeelewa? Je, thamani ya muonekano wao kwenye jamii ukoje?
brand yao imekuwa na thamani kiasi gani yani.
Yani brand yao achana thamani, lakini kile ambacho kinafanyika wao kinaweza kiwaathiri kwa kiasi gani? Kwa maana hata mgogoro wa Yanga na Simba unaenda kuathiri kwa kiasi gani katika sura ya jamii wao wakiwa wadhamini. Si umenisoma? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo bodi ya ligi TFF, sawa, wanatakiwa waviangalie kuelekea kwenda kuvunjwa kwa nini?
Kwa hiyo mikataba yao
Kwa mdhamini, kuvunja mkataba wa mdhamini. Taarifa ambayo nimeipata sasa ndo hiyo ambayo nimeipata kwamba mdhamini anaweza kujitoa. Hapa namzungumzia NBC, sijamzungumzia nani?
NBC
Azam.
Azam ndio.
Azam naye lazima atakuwa na vikao vya tathmini kuhusiana na dabi iliyopita. Unajua nikwambie Rama tu.
Na safari na hii nyingine anaenda anaifanya maandalizi tena. Na hii nayo tarehe 15 anafanya maandalizi Azam.
Kwa sababu mamlaka inakwambia bodi nani inakwambia mechi ipo. Sasa hebu piga mahesabu. TFF wanasema na bodi ya ligi mechi ipo. Maana yake ni kwamba mdhamini anaandaa brand. Sawa?
Anaandaa wale watu ambao wataenda kufanya kazi pale. Inawezekana sio wafanyakazi wa moja kwa moja wa ndani, itabidi wakodi sehemu.
Akodi, yes.
Makampuni ambayo yanaenda kutengeneza bidhaa ambazo zinatengenezwa na mdhamini kama NBC haji kwako kwamba bwana nitengenezee, ambao bwana shika 2000 bwana nakupoza tu. Ni makampuni ambayo yana win tenda ya kufanya ile kazi. Yakifanikiwa manake ni hela kubwa pia, na ambayo
Inapatikana.
huwezi kuambia bwana labda itakiwa ili utengeze mabango ya dabi na thamani yake ya dabi labda ni miezi miwili nyuma. Lakini mpaka sasa hivi imebakia siku chache, bado hawana uhakika wa dabi itachezwa haichezwi.
Tarehe 7 leo.
Mdhamini akikaa kitathmini, unajua mdhamini, mfano nikwambie, mfano Kenya. Kenya SportPesa alishaye kujitoa kwenye ligi, kudhamini ligi.
Ndio.
Ligi ya Kenya ikawa vururu vururu sana.
Nakumbuka.
Uliza ni kitu gani? Ilikuwa ni ubishano tu kati ya mdhamini na serikali kuhusiana na ilikuwa masuala ya, ilikuwa ni kodi.
Kodi.
Umeelewa? Sasa hivyo tu huwezi kufikiri kwamba ina maana wa kodi tu ni hii ligi kujitoa na kwenye kodi na uhusiano gani? Kwa hiyo kwa wadhamini kwanza kujitathmini ni kitu ambacho wao wanakiona ni cha muhimu sana sana sana.
Inasema vipi?
Kwa hiyo hili tunalolizungumza, ninaomba hii taarifa isimfikie Wallace Karia. Mimi naomba hizi taarifa ambazo nazizungumza zisimfikie Wallace Karia.
Kwa nini?
Hizi taarifa zikafikie wasaidizi na washauri wa Wallace Karia. Yaani Wallace Karia, naomba mtu yoyote ambaye, ninaomba mimi mtu yoyote ambaye anawezekana yuko karibu naye, na naombea hata simu yake asione kitu ninachokizungumza. Ninachotamani kipatikane kwa haraka sana ni kuwafikia wasaidizi au washauri wa Wallace Karia. Kwa sababu wakati mwingine yeye anaweza kaisikia hii akaipata kwenye perception ya mimi labda ni mtu mbaya.
Ni tofauti.
Huyu anasemaje hiki kitu? Lakini wasaidizi wake kama atakuwa na ubongo wa kuchanganua hiki ambacho nakizungumza za ndani kabisa, basi wanatakiwa kichukulia hatua za haraka sana kusolve. Na hatua za haraka sana ni kuhakikisha kwamba wanaondoa haya mapungufu ambayo yapo. Unajua wadhamini wanaosimama, wanaotoa pesa wanataka wapate return.
Ndio.
Umeelewa? Return of investment. Yaani umewekeza, sawa, ndio kitu ambacho nakwambia kinaitwa ROI.
Roho, yes.
Yaani return of investment, unachowekeza kirudi kutokana na uwekezaji wako. Sawa? Kama akirudi kwenye uwekezaji wako, manake unapata hasara.
Hasara ya.
Hiki wanachokifanya sasa hivi kwa upande wa TFF, wanakiona investment ya mdhamini inaonekana.
Au ndo wanafanya fanya tu ibadi siku ziende.
Yaani unajua wanaweza kafanya kwa kukomoana Yanga na Simba, tuone nani mbabe, lakini tutakimbiza wadhamini. Ligi hii ilipata shida sana mara baada ya Vodacom kuondoka.
Ikawa tu ni
Walikuwa wanatoa kidogo Vodacom, lakini bora kidogo, wanasema bora ukawa na shilingi mbovu kuliko kukosa kabisa. Yaani bora kuwa na shilingi mbovu kuliko kukosa kabisa.
mbovu kuliko kukosa kabisa.
Shal NBC ambao ni wadhamini wa ligi. Yaani kuweka tu hela kwenye ligi, ligi walifanya kuwa na thamani sana. Nimezungumzia hapa ligi ya Kenya. Ligi ya Kenya mdhamini anatoka, ukiniambia kuhusiana na madhara ambayo Kenya waliyapata yalikuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo kitu ambacho kinaenda kufanyika sasa hivi, ambacho kinaendelea sasa hivi, kwa maana bodi ya ligi TFF, Simba na Yanga, mgogoro huu ukimkimbiza mdhamini maana yake ni kama ile nadhani ni Professor Jay alishawahi kuimbaga kwamba umepiga hatua moja unarudi hatua tano nyuma kujipongeza. Yaani hatua moja umepiga unarudi hatua tano kujipongeza. Maana yake unakuja kuondoa kile ambacho ulikipata. Si unanielewa? Kuna kitu ambacho kinaendelea kufanyika sasa hivi, kutunishana misuli. Yaani TFF wanajiona mimi natunisha misuli, mtacheza tu, mimi ndio mwenye mamlaka, nitawaonyesha, msipoingia na kata pointi 15. Ukija kwa Yanga anasema sisi tuna haki, na Yanga wanao wanajivunia brandi yao waliokuwa nayo. Huwezi kuizungumzia ligi brother, yani hii ligi bila kuizungumzia Yanga thamani yake, bila kuizungumzia Simba.
Bado.
Kwa hiyo Yanga pia value ambayo wako nayo, umeelewa? Value ambayo wako nayo ni tofauti kabisa na waliokuwa nayo Ken Gold, waliokuwa nayo Dodoma Jiji, sijui KMC, hata Azam hawafikii.
Jiji, KMC.
Ila Yanga na Simba wana share kwenye level moja ya value, si unanielewa? Kwa hiyo akitoka Yanga kwenye ligi ni kitu ambacho nikukumbushe wakati nazungumza kwamba Yanga hawataingiza timu kwenye ligi, sawa? Yaani Nikwambia Yanga hawataingiza kwenye dabi ya Kariakoo. Lakini nikakwambia mchezo mara baada, michezo inayobakia mara baada ya maamuzi sasa hayo ya TFF na bodi ya ligi kwamba Yanga amechukuliwa pointi 15, Simba amechukua pointi 3.
Simba kapewa
Umeelewa? Michezo miwili inayofuata Yanga hawataingiza timu uwanjani.
tarehe 18 tarehe 22.
Wasipoingiza timu uwanjani, kitu ambacho wanakitaka Yanga ni kuambia bodi ya ligi hata ligi ijayo hatuchezi. Yaani haitaishia pale. Kwa sababu wao wanataka solution. Yanga sioni kama timu ambayo inaogopa kwenda kucheza na Simba. Si umeelewa? Sio timu ambayo inaogopa kucheza na Simba. Ni timu ambayo inahisi imeonewa. Kwa hiyo hata ligi ijayo kama majibu hayajapatikana, maana yake haitakuwepo. Unafikiri sura ambayo wadhamini wataiona ni nini? Umeipoteza machi 18, machi 8, unaenda kuipoteza mechi 15.
Dabi ya kwanza Machi 8.
Mdhamini yoyote amekosa kupata kile ambacho kitarajiwa ndani ya mwaka huu. Alafu msimu ujao hujui yule ambaye anakupa value atakuwepo.
Kama atacheza au la, atakuwepo
Sawa, lakini watu ambao wako kwenye mamlaka wamekuingiza kwenye hasara. Ndio maana nikasemaje hivi vitu, hiki kitu tunachokizungumza sitaki akisikie Wallace Karia. Naomba watu msimtumie Wallace Karia. Yaani naomba, yani mnaweza msinielewe kwa nini asitumiwe. Sitaki Wallace Karia hiki kitu akipate. Ninatamani wapate wale ambao ni washauri wake, wasaidizi wake, watathimini endapo kama NBC wakiondoka kwenye ligi, madhara yao yatakuwaje? Na kama Vodacom waliondoka tu kwa kuongeza idadi ya timu 4 tu kwenye ligi, si ndio? Hili swala la NBC labda kupata hasara hawaoni kama sababu ya kujiondoa kwenye ligi. Nimezungumzia kuhusiana na Kenya hapa kidogo tu, watu tunaitoa kwenye ligi.
mambo yamekuwa
Waulize ligi ya Kenya toka waliondoka SportPesa kudhamini ligi ya Kenya ilikuwaje? Vilabu vina survive.
mpaka sasa hivi watu kama wameanza upya vile,
Tunazungumzia ligi ya Tanzania ambayo imeingia NBC, imeingia Azam, wameivalue ligi, si ndio? Vilabu havina shida, wana mahitaji ndio mengine, lakini yale mahitaji ya msingi ya timu kucheza, wachezaji tumeona wanasajiliwa kwa kiwango kikubwa, ligi imepanda, timu zinaenda mpaka mashindano makubwa, wanafanya vizuri. Ni kwa sababu udhamini huu ambao tunauona kwa NBC ambao ni title sponsor, si umeelewa? Lakini kitu ambacho bodi ya ligi, TFF, Simba na Yanga wanachokifanya, waenda kupoteza hii kitu.
wanaenda kuipoteza moja kwa moja.
Wanaenda kuipoteza kabisa.
Bana Lugano, nataka tuhame hapo au bado kuna kingine nataka ukishindilia?
Cha kushindilia mimi ni kuambia tu bodi ya ligi, TFF. Sawa. Inawezekana naongea mtu ambaye hawezi kuzingatiwa sana. Umeelewa? Lakini madhara ambayo yanaenda kutokea ligi akijitoa, inawezekana asijitoe kabla ya dabi, lakini baada ya dabi tegemeeni andiko la mdhamini mkuu kujitoa kwenye ligi. Za ndani kabisa hizo.
Watu wategemee
Wategemee andiko la mdhamini wa ligi kujitoa kwenye ligi. Kwa sababu inaonekana ligi ni kama kwanza uongozi unaonekana hausimamii kanuni. Si unaelewa? Kwa sababu hata NBC hawawezi kukaa kishabiki, watakaa watatathmini, wataona kumbe uongozi haufuati kanuni. Sio ligi ambayo una uhakika kwamba leo timu inaenda kucheza. Yaani ukiachana na majanga ambayo hata hizi benki au wadhamini wanaweza kayafahamu, lakini ule uhakika tu kwamba na kucheza haupo. Timu yote inaweza kagomea kwa sababu hakuna solution za nini?
za matatizo ambayo yametokea.
Za haraka. Hebu unaweza ukaniambia kwamba hata bodi ya ligi ilivyokuwa inasimamisha ule mchezo, pamoja na kwamba kikanuni mimi naunga mkono, kanuni inazungumza kwamba wana mandate ya kufanya hivyo maadamu wanaona inafaa. Hivi waliwafikiria wadhamini kama NBC kwamba walitumia gharama kubwa sana kuandaa
Hawajafikiria watu wengi sana, sio hao tu.
hapa tunazungumzia mdhamini na hapa tunamzungumzia NBC ambaye ni mdhamini mkuu.
Kwa upande wa dhamini
Hawajamfikiria kwamba alitumia gharama kubwa za kulipa, kwa sababu hawezi kwamba eti leo ndo aanze kumwajiri mtu kwenda kukaa uwanjani. Maana logistics zote zimekaa vizuri, kila mmoja anajua jukumu lake la kwenda kuifanyia kazi ya NBC pale, si ndio?
muda
Na walijua labda promotion wao itakuwa kwa namna gani. Hivi unafikiri ni madhara kiasi gani NBC waliyapata kwenye wao wamekaa na NBC wamejaribu kuliweka sawa ili wakaona wako comfortable.
makubwa sana,
Kama wanafikiri NBC wako comfortable, sawa, wanafikiri Azam wako comfortable. Azam anaweza akajificha nyuma nyuma nyuma, kwa sababu Azam inawezekana yaani akaona bwana kuna kesho nyingine. Lakini benki ni swala ambalo wao watapiga mahesabu tu ya wakati huo, wanapata faida hawapati. Kama hatupati faida tukae pembeni, si umeelewa?
wanasema
Na itachukua muda kumpata mdhamini mwingine, kwa sababu manjegeka yote ambayo yanaendelea sasa hivi wadhamini wote wanaona. Na pia hata ukisema mdhamini ambaye hatoki Tanzania aje aingie kwenye ligi, naye hawezi kuingia sehemu ambapo hakuna garanti na waranti. Si umeelewa? Yaani ile garanti kwamba nikiingia basi mambo yangu yatakuwa hivi. Baba, usichukulie poa. Yaani kujitoa kwa NBC kuiongoza ligi ni janga kubwa.
Na yeye amekuja kuongoza mkono.
Na wasitakiwi, yaani hawatakiwi hata TFF waanze hata kutengeneza mazingira au kuona viashiria vyovyote ambavyo vinaweza kumfanya mdhamini aondoke. Kwa hata Azam anaweza kasema mimi naondoka. Azam atapungukiwa nini akinani kwenye ligi? Sawa, vingamuzi hatauza, lakini watu nafikiri tamthilia hataangalia. Wataangalia. Kwa hiyo hata bodi ya ligi wasione kabisa kwamba Azam basi kwa sababu ya Yanga na Simba basi Azam itakuwa hivi na hivi na hivi. Waheshimu wadhamini. Ligi kuu waheshimu wadhamini, kwa maana ya TFF na bodi ya ligi waheshimu wadhamini. Hiki wanachokifanya TFF wakafanyie kazi mapungufu ya yale ambao wameyafanya, wasivimbe kichwa, wasitulishe misuli, sawa, wasitanushe vifua kwamba sisi ndo wenye mamlaka. Hata baba huwa mara nyingi nyumbani anaweza akakosea. Akikosea anakaa anajitathmini, nianzie wapi? Kuchutama sio dhambi. Unaweza ukachutama wakaona tulimalizeje. Kwanza kutengeneza kamati ya kamati ya uchunguzi inachukua muda gani? Kama sio kiburi tu, kama sio jeuri, kama sio kuvimbishana vifua, eh?
Ndio hizo masaa 72. Ndio masaa 72 wanafanyaga pia.
Ni shida iko wapi? Waite watu hawa, watu huru kabisa. Hebu tunataka mjadili hili swala. Hata majaji waleteni, ulizeni hapo. TAKUKURU milango iko wazi. Bwana, kama mlitafiti. Yaani haiwezekani ukaniambia mechi itachezwa kabla ya uchunguzi hujafanyika. Yanga wana sababu ya kugomea, lakini hiki wanachokigomea Yanga kina thamani kubwa sana hapo baadaye. Huu mgogoro unaozungumzia una thamani kubwa sana hapo baadaye.
Na hapo.